Wajipange, waache mambo ya hovyo.
Mbio za ubingwa kwa upande wako, namna ligi ilivyokuwa moto hivi sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africans, pointi moja imekuwa ya moto sana. Ibrahim Ambokile,
Nachoweza kukisema, mechi ya Simba na Yanga ndio ambayo itakayokwenda kuamua ni timu ipi ambayo inakwenda kukaa kileleni mazima. Amini ninachokwambia. Lakini wasipoangalia Young Africans huenda likawakuta jambo kwa hiki ninachokiona. Huyu kocha anaonekana anaongea sana kuliko kazi.
Kocha
Ameshaanza kutoa tuhuma kwa waamuzi.
kwamba
Waamuzi ni kama wamependelea JKT Tanzania. Hii inanipa mashaka makubwa sana kuelekea dabi. Amini ninachokwambia.
Kwa namna kauli ambayo ameitoa kulingana na yeye mwenyewe akasema kwamba ukiwa unautaka ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara uruhusiwi ama utakiwi kukaa kileleni.
Yeah.
Kwako hii kauli unaitafsiri vipi Ibrahim Ambokile?
Ambaye amesema nani? Kocha wa Yanga.
Kocha wa Young Africans.
Basi kama amesema sio kocha wa mpira, wamfukuze haraka sana.
Young Africans.
Yeah, kama amesema hicho kauli ambayo amesema wamfukuze haraka sana. Maana yake sifa ya timu ambayo inataka ubingwa lazima ikae kileleni. Si ndio? Kwa hiyo anataka kutuamisha kama Ken Gold msimu ni bingwa. Si ndio maana kwa kauli yake?
Ndio anachokimaanisha kwa kile ambacho amekisema.
Ni kauli ya ovyo kabisa. Kama haya mambo anayasema, na nisikilize. Huyu kocha asipoangalia Mpanzu, si ndio? Jean Charles Ahoua, Ateba wanakwenda kumfukuza tarehe 8.
Naomba urudie hiki Ibrahim Ambokile.
Kwa kauli zake azifanyie kocha wa Young Africans.
To save wiki ambacho unakiongea.
Kwa kauli zake hizo azisema, labda kama akibadilika, akiacha kauli zake za ovyo hizi, hawa watu wanne nao kutajia, Mpanzu, Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua, Christian Leonel Ateba Tevez, wanakwenda kufukuza kazi mtu hapa. Amini ninachokwambia, hawezi akazungumza kauli za kihuni kama hizi.
Unachomaanisha kwamba kocha Young Africans ana maisha marefu ndani ya viunga vile.
Inaweza katokea kwa sababu Young Africans maisha ambayo ameyachagua ni sana mwanaume kila siku anaoa, huwezi ukapata maendeleo. Yani kila siku wewe unaoa, kila siku unaoa. Hii kuachana chana makocha ni mambo ya kishamba. Lazima uangalie wamekosea wapi wasolve tatizo. Lakini kwa hiki ambacho wanakifanya, unajua Young Africans ukitazama mpaka dakika hii hata brandi yao inaanza kushuka. Moja kati ya kitu ambacho Young Africans kitakachokuja kuwapoteza ni kitendo cha wachezaji wao kuja na magari hapa uwanjani. Amini ninachokwambia.
Yaani kitu ambacho kitawapoteza Young Africans.
Kwa sababu leo hii mchezaji unapomuona kila siku brand inashuka, watu hawaji uwanjani kuwatazama. Amini ninachokwambia. Kwa sababu kitendo cha kusema kwamba wachezaji siku moja kabla ya mechi wakutane inaweza kuwapoteza Young Africans kwa ramani ya ubingwa. Leo nayasema haya, ila wakikosa ubingwa watakuja kunikumbuka.
Kwamba wachezaji wa Young Africans wanaonekana mara kwa mara.
Hii ni Dar es Salaam. Nisikilize, haiwezekani msanii yoyote anaonekana mara kwa mara brand yake ndogo. Wewe niambie, Diamond umeona lini mara ya mwisho? Ukimwona mshukuru Mungu. Umeona brand yake aliyokuwa nayo? Haiwezekani. Haiwezekani. Hawa wachezaji wanatoka hapa magari yanasubiri nje. She, hapa sio Ulaya. Amini ninachowaambia, kitakachokuja kuwaumiza Young Africans ni hiki. Starehe nyingi sana kuliko kuwajibika kiwanjani. Ya unaona kabisa watu wanacheza wamechoka kama wametoka loji. Haiwezekani. Haiwezekani. Na wasipoangalia brand lazima ilindwe. Niliwapongeza baada ya kuifunga Simba wakatafuta sponsor, si ndio? Na kuweka mabango watu wakaingiza pesa. Leo hii wachezaji wakitoka hapa kama Umintashumta anakutana na mashabiki hivi, haiwezekani.
Young Africans wanalaumu kwamba mechi zao zinachezwa nje ya uwanja.
Hapana, wameingiwa na woga tu. Wameingia na woga. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Kama wanasema hayo, ubaya ubwela sio mchezo sheke. Kama wanasema hayo, watapoteza ubingwa. Mimi ninachokuambia, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Young Africans sikutegemea kukiona kutoka kwao ni malalamiko ya waamuzi. Ni malalamiko kwamba watu wanacheza mechi zao. Ni mambo ya ovyo sheke. Timu ambayo ina wachezaji wengi namna ile ambao ni bora, leo nalalamika, wewe utakuja kushinda mashindano gani? Na ndio maana nasema hii timu kwa haya mambo ili deserve kuondolewa hatua ya makundi ligi ya mabingwa.
Young Africans
Yes, ili deserve kuondolewa ligi ya mabingwa barani Afrika. Haiwezekani. Brand lazima ilindwe. Hasa kwa hiki kinachoendelea. Ni fair, amini ninachowaambia. Dube ni mshambuliaji wa mechi za kawaida, Ken Gold yuko na timu nyingine wa kawaida sana. Mimi ninachokwambia, mechi zake ni hizi mbovu mbovu hizi. Tazama ambacho anachokifanya ni cha kawaida. Mfano naweza nikawaambia pia kitu kingine, kwa maana ya kwamba hata hii Simba, moja kati ya kitu kinachonishangaza mpaka dakika hii, baada ya dirisha kuongezeka la kufanya usajili wa wachezaji wa kigeni, mpaka ile ukiangalia wapo wachezaji wa kigeni Simba wanakula tu mishahara, lakini fomu yao mbovu kabisa. Unamtazama mtu kama Mukwala, ni Paul Jobe aliyechangamka, hakuna kitu wanaipata vizuri. Wewe kama unashindwa kushinda mechi hii ya Prison, unakuja kushinda mechi gani? Kwa sababu Simba nakoelekea ni kwenye knockout stage, robo finali. Ukitandikwa wasalimie, unashindwa kufanya jambo la msingi mpaka dakika hii. Ndio maana nikasema management za viongozi hawa waweke terms kwenye mikataba. Mchezaji kwenye mechi 15 hana goli, fukuza. Ameterminate mkataba yeye mwenyewe. Leo ukiangalia Ateba anakosa magoli ya ovyo kabisa. Ni jambo la kusikitika. Wana Simba watu wakashangaa sababu timu yao imepata alama 3, si ndio? Maana yake leo kiuhalisia Simba ilikuwa na deserve kushinda goli hata 8.
Lakini kulingana na ubora wa wachezaji wao kufanya makosa ya ovyo kabisa. Yes, leta swali hapa. Kama lipo leta swali, hamna nendeni kwa watu wengine.
Elie Mpanzu goli lake la kwanza NBC Premier League.
She Mpanzu ni habari nyingine. Mpanzu mmoja Pacome sita. Amini nachokwambia, She amini nachokwambia. Mpanzu afurukuti, elewa Kiswahili. Mpanzu anacheza kitimu na timu. Sawa, Pacome ni sanaa ambaye yeye anataka kuburudisha na furukuta kivyake. Eleweni hiki kitu. Huwezi kunielewa kama mfia timu. Waipata vizuri. Yaani Mpanzu ana move na timu. Sawa, Pacome anafurukuta kivyake. Sehemu ya kuachia achii. Unanipata ninachosema? Kwa ni tofauti wao. Kwa namna ambavyo Mpanzu anachokifanya, tangu mechi ya kwanza nilisema huyu Mpanzu anacho kitu na atafika mbali kwa ligi yetu ilivyo. Labda itokee labda alogwe. Lakini kwa hiki ninachokiona anafanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana ndani ya Simba Sports Club.
Moja ya interview ya mwalimu wa Young Africans Mroy alisema wapinzani wajiandae, yeye ni kushambulia muda wote, sio kupata sare.
Mimi nimwambie kocha wa Young Africans kwa kauli yake ambayo amesema. Anaposema kauli yake ni kushambulia, unapofukuza mwizi funga mlango. Mechi yake ya kwanza ikampalia kule Mbweni. Wanipata vizuri, kamfukuza nani? Kashindwa, si ndio? Maana yake na yeye ana kazi ya kufanya. Siku zote ukiona kocha anaongea sana, safari yake fupi kwenye timu. Kocha anayeongea sana, safari yake fupi sana. Ni aheri uwe muongo kama Simba. Simba wao wanasema wajenga kikosi kama jambo lao kinyele kinyele. Unashangaa wanakuja kuchukua ubingwa hapa. Ile historia ya kusema wanajenga timu inakuja kupotea. Sasa ni heri uje kimbinu kisaikolojia kuliko kuja kujisanua hata mechi ya kwanza hujacheza. Haiwezekani. Asipoangalia atafukuzwa mapema huyu kocha. Sijui kama Pasaka atafika naye. Kwa hali ninayoiona, tuombe dua.
Shomari Kapombe assist mbili leo.
Yeah. Kapombe ni beki namba 2 Tanzania ambaye hakuna wa kumzidi. Nishawahi kusema mapema kwamba hata Simba, uongozi wa Simba umeshindwa kutafuta mbadala wake. Mbadala wake ambaye amekuja Simba kajifunga, si ndio? Unakuja kuona kwamba Shomari Salum Kapombe ni beki namba 2 ambaye kwenye level ya Tanzania hakuna beki wa kumfikia mpaka dakika hii. Na umri wako umekwenda, lakini anachokionyesha ni kitu bora. Yes, siwezi kumshushia heshima hata kidogo. Amekuwa na kiwango bora sana katika miaka yote ambayo yuko Simba Sports Club.
Mbio za ubingwa unazionaje?
Mbio za ubingwa ni tamu, na moja kati ya kitu bora ambacho tunachokiona msimu huu ni kuona kwamba kuna mpishano mdogo sana. Yaani ukijichanganya wenzako wamekaa. Naweza nikasema ni msimu wa kwanza ambao kwenye kizazi cha miaka 2000 kila mmoja anaona, yani Simba na Yanga zinapishana kwa masaa kileleni. Maana yake ushindani au mbio za ubingwa ni tamu msimu huu. Huenda zikaamuliwa watakapokutana wao kwa wao. Lakini kama ikiendelea hivi kwa Young Africans kucheza kama wamelala Sinza, sitaki kesi baadaye. Kama ikiendelea hivi Yanga anacheza na hangover zile, ni kama ametoka kumwagilia moyo. Watakapokutana timu ambazo zina intensity ya maana kukaza kweli, inawezekana Simba ikachukua ubingwa. Amini ninachokwambia. Kama Yanga ikiendelea na staili hii, vinginevyo wabadilike. Amini ninachokwambia.
Kwenye nini wabadilike Young Africans?
Ninachoweza kukisema kwa Young Africans kubadilika ni kuacha hiki ambacho wanacho kwa hivi sasa. Cha kwanza ni kuwafanya wachezaji kuwa pamoja katika muda wote. Simba sitaki kuamini kwamba kuna magari ya wachezaji wa Simba hapa. Hapana, si ndio? Lakini kitendo cha wachezaji wa Young Africans kukutana siku moja kabla ya game itakuja kuwa cost. Kipindi ambacho Young Africans wanaupiga mwingi, si ndio? Hao kwa washinda Evic Town kula kule, bendi zinakwenda kule. Si ndio? Wakaburudike huko kwa stoke huko. Wakija Kinondoni Sinza ndo haya nao yaona kwa hivi sasa. Wananipata ninachosema? Kwa hiyo wakiacha haya wanaweza kurudi na fomu yao ya ubora wa hali ya juu. Lakini vinginevyo watakuwa wanacheza kama mtu ambaye amepata ajali anataka kuondoka dunia.